Mapigano kadhaa ambayo yameandaliwa na mabondia leo walikuwa wanapima uzani tu. Baadhi yao ni George King Onyango na Fred Nekes Nyakesha. Wanazungumzia nini kuhusiana na mapigano ambayo yameandaliwa pale Charter Hall? Ni mapigano ya fedha, kwa hivyo si bure bilashi. Leo ilikuwa tu ni kupima uzani. Je, huyu uzani wake uko sawa ama kuna mapungufu? Na kama kuna mapungufu atafanyaje kuhakikisha kwamba angalau ameingia katika uzani wake wa kawaida? Tusikie kauli za mabondia.
Me, I was born ready. I was born ready. Mi hakuna kitu inanitishia. Yeah. Sidhani kuna kitu different itaonekana kwa hii fight. Expect the training and the conditioning nimekuwa nikifanya kwa zoezi. So hiyo ndio itaonyesha kesho, itadetermine. Kata weight poa, bado nasikia nguvu iko. So by nikirecover by kesho sasa nguvu itakuwa imerudi poa.
Training yangu imekuwa poa, nimekuwa nikiworkout vizuri kwa gym na coach wangu Priest, so niko ready kutake hii challenge. Nilicheza niliamaju kwa draw, so okay, kuna ma hiccups nilikuwa nazo, so nilirudi kwa gym nika workout hizo hiccup. Tunaweza sema ni tumekuwa tukiworkout kwa boxing about defense, nini, attacking, naona no, hiyo ndio nimekuwa nikikeep nikipolish.
Tusikie kauli ya waandalizi promota wa Chris Kinywa na rais wa ndondi za kulipwa nchini Ruben Ndolo. Wanazungumziaje pigano hilo ambalo litaandaliwa Charter Hall? Mapigano kadhaa, si maanake si moja peke yake. Uandalizi huo wenyeji hapa nchini wanazungumziaje hawa kuhusiana na maandalizi mapigano haya ambayo yataandaliwa katika ukumbi wa Charter hapo kesho?
They are ready. I've watched them when they were doing the weighing in, which is very important. They know what they are going to do tomorrow. And we wish their best boxer to win. That's what we want, because it's a national title. It's something to be proud of and earn respect. This is very important for boxing, because you start from the national level, then you go for the Eastern Central, then you go to Africa, then continental like Commonwealth, WBC International, then you go for the world. So we hope our champion, all the best, and the one who's going to challenge that title, all the best as well.
Tomorrow will be a big day. Tunashukuru imefika. The boxers wote wameweigh, imekuwa fiti. And we are thankful to our sponsors and our partners in this game. And of course, we expect all the fans to come out in large numbers. And they will see and experience entertaining fights.
Ustadh, hatutaongea mengi lakini